Products they want to increase, whatever taxation they want.
In other news, Meru County Commissioner Fred Adunga has directed all chiefs in the county to ensure that at least 3,000 trees are planted every month in every location in an effort to attain the target of 375 million trees in the county. Now, the county boss has further directed all the 14 deputy county commissioners to closely monitor the exercise and submit monthly progress reports.
President William Ruto has declared his intention to increase the country's forest cover by planting about 15 billion trees. Each county has a target with the provincial administration directed to spearhead the process in collaboration with the county governments and environmental groups. In Meru, the county commissioner Fred Ndunga was the chief guest at a tree planting event organized by the Trans Nation Sacco.
Kila chief kwa location yake anakumbushwa kupanda miche 3,000 kwa mwezi. Kila mwezi, kila location ni miche 3,000.
Wakati kulikuwa na hii ugonjwa inaitwa COVID, hapo ndio tulijua kitu inaitwa oxygen ni expensive, si ni kweli? Mtu alikuwa anaenda hospitali tunasikia anawekwa oxygen, hiyo familia italipa mamilioni ya pesa. Hapa nani amelipa hii hewa tunafuruta? Hii hewa si tumepewa free?
Schools in the county plus the teaching staff have a target of 2 million trees. County Director of Education says every learner has been given a target of 4 trees and teachers 30 trees each.
Inahitajika sana tufuatilie miche yote ambayo tutakuwa tunapanda ili kuhakikisha kwamba inakuwa.
Tutachagua watoto fulani kwa ile shule, wale watakuwa ni kama captain wa kuangalia vile wengine wanachunga hii mti. Na tukikunja shuleni, kwa sababu timu zangu managers na wengine watakuwa wanatembelea shule, wakikuta miti yako ni mzuri, tutakuwa tunakupea zawadi, tutakuwa tunapea yule mtoto zawadi.
And beyond the orders to chiefs, the county commissioner has urged residents to take advantage of the rains to plant more trees.
Ukitoka hapa, jaribu tu panda miche 10, at least 10 kwa mwezi. Na katika hiyo miche 10, jaribu sana kuzingatia miti inayozaa matunda.
So president wetu anapigana vile tutakuwa tuna earn kutoka initiative yetu.
Meanwhile, with the expected El Nino rains, Meru County Commissioner has suspended mining activities, cautioning of the effects of the impending rains. He has further called on those living in areas prone to mudslide and landslides to move to safer grounds. Shadrack Miti, KTN News.
Now, in other news, preparations are in top gear at the